Wewe Kiswaswadu, nilikuwa nakutafuta kama shilingi. Kwani wewe mtoto eh? Mimi nimekwambia vizuri tu, handsome boy mtu mweusi. Nimetumia busara zangu bana. Demo fulani ni moja mbili tatu. Sasa wewe umetoka hapa na miguu yako hiyo kama miguu ya bata, umeenda kumfuata demo wake yule Jay umemwambia. Maana yake nini sasa? Yaani wewe jamani wewe ndio nikupige vibao wewe mtoto wewe. Usishikie kiuno mimi sio bahasha yako, sawa? Vitu vingine kama mnaambiwa mama mnatumia akili, alafu kingine. Uone biashara gani na Jay?
Ushamaliza? Ushajichamba, yani ushachamba ombea, ushamaliza? Ushajibwatuka, ushajizalilisha, umemaliza?
Wewe unajibu mimi hivyo?
Deki. Na kuongezea weusi mara ya pili ovyo.
Unasemaje wewe?
Ulivyosikia ndo hivyo hivyo.
Wewe mimi ndo ndakuja kupiga mtoto.
Wewe usinyoshie mimi.
Mimi ndakuja nikupasue wewe.
Jaribu.
Uone biashara gani na Jay? Afu si mtoto mdogo wewe.
Na biashara za jumla na rejareja. Wewe kwani vipi? Utakoniongezea mradi?
Wewe kama umeanza michezo mibaya wewe Sharoni wewe.
Ulinifundisha wewe?
Utajua.
Ulinifundisha wewe?
Utajua.
Samahani, kuna kitu mimi nataka nikuulize.
Mhm, nisamehe.
Eti mapenzi ndio nini?
Wewe, mapenzi ndio nini?
Hmm? Eh,
Wewe kwa mji wako huo, mbona wewe mapenzi unataka ya nini?
nimeuliza tu ili nipate kujua.
Mapenzi.
Eh.
Ah. Mapenzi ni kumpenda mtu, kumjali, kumheshimu, kumfikiria. Yani mapenzi unatakiwa ni umjali mtu, umpende kama unavyompenda mzazi wako. Si unampenda mzazi wako wewe? Eh, basi hayo ni mapenzi.
Mm. Nilimuulizaga kakaangu, alinijibu mapenzi ni hali ya baba kumpenda mtoto au mtoto kumpenda mama, na hiyo ndio sahihi eh?
Yote hapo sahihi.
Eti kwani wewe hauna mpenzi?
Mpenzi?
Kakangu yule pale, usimwogope wala nini, usimhofie.
Haya, haina shida.
Kaka, kuna mgeni leo. Hebu ngoja kwanza nikuletee stuli.
Mambo
Poa.
mzima? Asante.
Kaka, msalimie mgeni. Simsalimie.
Wewe chizi, kwa unaniamrisha au?
Sio hapo basi, msalimie.
Na saizi.
Salama, mambo.
Wifi yangu.
Wifi yako kwa nani?
Kwako.
Mimi. Mimi
Kwa hiyo ukipenda tu mimi kwa wifi yako ndio uje kunitambulisha?
Eh.
Ili iweje?
Ili we wifi yangu.
Wewe.
I still remember your voice in the rain, laughing soft, calling out my name.
Wewe chizi. Njoo hapa.
Mm.
Haya, kulikoni wewe ukaenda kuniletea mwanamke nilikuagiza?
Nimejiagiza mwenyewe.
Kwa siku zote unajiamulia tu mambo mwenyewe. Ukijisikia tu kufanya hiko unafanya, sio?
Mimi nimejituma mwenyewe. Akili ndio imenituma nifanye hivi.
Mm.
Mm.
Kwa akili yako siku hizi unajiongeza yenyewe kama akili mnemba AI.
Eh, wewe umuone huyo ustazati kuliko kile hata kieleweki mbele wala nyuma.
Wewe unaelewa kabisa mimi na mpenzi wangu huyo Roda, lakini
Yule mpenzi matatizo. Mm. Vipi, nikupe maji?
Hamna, asante, nitakunywa mbele ya safari.
Ah, ngoja nikusindikize.
Aya, asante. Unaonekana mkarimu.
Afu chizi.
Utaniachia namba yako huko mbele.
Wewe chizi wewe. Sasa ukarudia tena mambo yako ya kipumbavu, nitakuja nikupige kichwa wewe, ngoja. Ukirudi hapa ni ujiandae kwa viboko.
Nakuchukua na namba huko huko. Twende.
Haya, kwa hiyo.
Ah, karibu.
Haya, jamani, kwa hiyo.
Naenda kuchukua na namba huko huko. Kama kajinga. Yaani huyo dogo huyu. Wewe chizi nini? Na kusubiri urudi. Gongo la Mboto. Wewe tena kiswaswadu. Yaani umenifuata hadi nyumbani. Unataka nini?
Naona umekaa mwenyewe tena umeniwekea hadi kina kiti. Unaanza nini? Kwanza acha yote. Nisubiri nikusalimie. Good afternoon.
Wewe naona unijui kumbe. Yaani mimi nikinyanyuka hapa nakupiga makofi 58. Sawa? Unanielewa?
Ah, hata usinitukane, mimi sina hata kosa. Mimi malaika nimetumwa na Mungu je kukusabai kwa leo tu.
Wewe kiswaswadu, sitaki mazoea na wewe. Nikinyanyuka hapa mimi huu mguu nitakuua. Nitakupiga makofi 58 na kuongezea la moja la double kick. Sawa? Tembea.
Usiwe tena na hasira. Wewe ni bado mdogo sana kuteswa na mapenzi. Na huko nilipotoka nishamchangamsha demu wako. Kwa hiyo
Si jela kabisa inaniita hii. Yaani naona kabisa hii ni sero tena inaitwa rumande hii. Hii ni rumande inanitafuta mimi. Mtoto mdogo unanifuatilia fuatilia. Nini wewe? Ah, ila mapiano zinaharibu watu. Haya.
Wifi,
Wewe mimi sio ifi yako.
sio nikubalie tu
Kubali kuhusu nini?
kuwa wifi yangu.
Ifi yako? Mtoto mbona uelewi wewe?
Maanake yaani unikubalie niwe wifi yako, maanake kaka yangu mtu wa majonzi sana, yaani mpaka namuhurumiaga saa nyingine.
Atampata anayempenda atakuwa sawa.
Kashampata ila anamliza kila siku.
Ah, kumbe kashampata. Sasa wanaweza kaa pamoja hivyo hivyo, si ndio anayempenda?
Yeye hamtaki, anamliza kila siku, ushasikia kila siku.
Eh, ndo na mimi hanipendi sasa.
Sasa
Wewe ushamuona kabisa pale alivyonipokea, hujaona?
mimi huyo simtaki, nataka wewe wifi yangu.
Eh, anayependa ni yeye, sio wewe. Wewe umenipenda mimi, si ndio? Ila yeye hajanipenda.
Atakupenda hivyo hivyo.
Na amna.
Alafu kwanza natabidi niwe na namba yako.
Namba ya nini?
Nitaka tu
Wewe namba yangu ya nini?
we nipe nikuandikie namba yangu uwe nayo, afu nikwambie kitu.
Ah, wewe mtoto wewe.
Sasa je, leta niandike ndio
Ah, niandikie. Hata nikutolee password.
ndo toa yeye. Hii ndo namba ya kakaangu sasa.
Namba kakako?
Hii ndo namba ya kakaangu sasa.
Namba kakako?
Wewe unataka namba ya nani?
We, haupo sawa.
Ukitaka kunicheki cheki humo. Na akili zangu ndio maana nikakwambia hebu twende kwanza.
Si namba za kakako.
Ndio hizo sasa nipige uwe umeiblock.
Ah.
umesikia?
Hata simwambii, sema tu.
Mimi nimemfuata Roda. Nimemwambia hivi, acha kumfuatilia Jay.
Yaani wewe Sharoni, wewe hayo mambo yako hayo
Siku utakuja kuharibikiwa, afu utakumbuka ushauri wangu. Alafu nimemfuata mama yako naye anaanza kuniongelesha maneno hata hayaeleweki ajabu ajabu.
Ulitumwa umfuate mamangu? Yaani yule ndo chizi kapagawa. Hilo lako hilo baba, sikusaidii. Ulitumwa? Aya, umbea gani ulikufuata ukamfuata mamangu?
Nimeenda kumwambia sikuwashwa, lakini nilienda kumwambia mambo unayoyafanya.
Uliwashwa eh? Ila asa umekutana mimi chizi, lakini ule mamangu milembe kumejaa kabagwa mtaani. Asa hilo unalo shoga yangu, utatafutwa na mamangu na kikupata pale, sikakuongelea kwa upole, ila he, hilo lako hilo. Na nikopo nataka nikwambie baba, jambo lisheshe, nishamfuata udemu wake. Je, nishamchushwa kama unaenda kumwambia kakako, kamwambie. Ila kakako mzuri, hata sikufichi. Wewe kama una hilo unaenda kusema sema.
Hebu nipishe. Nipishe kwanza nipite, umesikia eh?
Kwani njia yote hujaiona?
Na siku nyingine ukiniita tena, nishakukataza, nilikupa onyo, ila ukunielewa, umeniita tena na kusikiliza, unaniambia mambo yako ya kipuuzi puuzi hayo. Wewe
Usisifiwe kakako kamzuri au? Bana bana uchi kitu kina nyinyi. Ilikuwa hujasikia hiyo nyimbo, mbane kakako.
ndo utajua mwenyewe. Kama unataka mfuate mwenyewe, mwambie, umesikia eh?
Baada ya kutoa sisi atakuoa wewe ovyo.
Wewe wewe,
Wewe nini? Wewe nini?
sitaki kuniita huku kuniambia mambo yako ya kipuuzi, sitaki.
Nishakwambia ona.
Hebu nipishe bwana, utajua mwenyewe.
Nenda huko. Yaani wewe chizi chizi na olodako chizi. Ai, kumbe nyinyi hamna akili nyinyi.
Yaani mimi sipendi mambo ya kubembelezana kununiana kila muda. Hivyo ni mtu gani ambaye uelewi? Haya, kilichokufanya jana na juzi usijibu SMS zangu ni nini? Na kupigia simu na kaa kimya.
Bwana je, yeye tatizo wewe unaboa. Yaani unaongea sana mpaka unakera sometimes.
Kwa hiyo wewe hutaki nikuelekeze. Yaani nikiongea mimi kwenye point, wewe unaona uko sahihi zaidi kuliko mimi, si ndio? Kila kitu hata kama uko wrong tu nataka tu nikusifie.
Bwana utajua mwenyewe. Kwanza mimi na akili zangu timamu nanielekeza nini? Kaelekeza machizi huko na mataila. Mimi najielewa vizuri sana.
Au sio?
Ndio.
Endelea na dharau zako hizo.
Kizwe pale pale.
Oh. Ina maana niziweke private, si ndio?
Ndio, anasema sielewi.
Unaambia hapo.
Eh, nazo.
Emwasha data.
Hapa.
Nafikiri hapa tayari. Like kama unavyoona bado zipo, hazijafutika. Ila video ndo nimeweka private. Kwa hapo utakuwa ukiingia sehemu unajiona mwenyewe.
Asante.
Vipi lakini unanikumbuka? Nige namba yako ya simu tutawasiliana.
Ha? Kaka vipi?
Eh. Sasa si namba tu.
Kama nakukumbuka hivi.
Kama unanikumbuka, lakini unanikumbuka.
Ah, okay, yule mkaka nilikutana naye juzi eh?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wote ni binadamu. Alafu mimi asili yangu ni Mkongo. Na sisi Wakongomani tunajua kabisa Watanzania ni watu ambao ni wakarimu, wapole, wastaarabu. Yaani lakini nashangaa kwako kwa sababu siku ile mimi nilikomba namba ya simu. Hawakunijibu zaidi ya kunisonya. Kiukweli nilijisikia vibaya sana na niliumia sana siku ile. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi huku ni mwenyeji wa mtaa huu. Huwezi jua mimi niko nakomba namba kwa msingi gani, kwa kitu gani. Nyinyi wanawake mmekariri kwamba kila mwanaume akikomba namba atakutongoza. Kwa heri.
Najua mtu wa maana, kumbe kiswaswadu. Haya, kimekuleta nini?
Una cha kunisaidia wewe maskini kama mie tu wewe, nimekuja na lingine. Uje mimi malaika nimetuma na Mungu kukusabai. Good morning sir.
Good morning, how are you? Madam, go home.
Njaa inakuuma nini usiku ujala? We vipi? Ana acha yote. Maana yake sijui ujala toka asubuhi. Njaa sijui inakuuma, umepoza kama mkojo wa asubuhi unavotoka ghafla ghafla. Vipi mwenzangu? Na ujinga wako, mdogo wako yupo wapi? Kaka nzima kutongozewa demu barabarani, haoni aibu? Ona kwanza ujisikia haya wewe. Unakaa hapo na kazi eti mdogo wangu kanitongozee demu. Hey, tena bujubuju mishavu imemshuka kama mkojo wa panya. Haoni haya wewe kaka mzima umekaa pale au yaani hujajisikia tu vibaya yani uko wenyewe tu. Maanake kwa sisi aibu tumeona sisi kwa mwenzetu wewe. Hey, huoni haya ujisikii vibaya kweli wewe?